Ni kawaida huwa tukienda kufikia fainali tunachukua top 5, lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5, tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali, kutokana na ubora wa washiriki. Ni ngumu sana kutoa watu, inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5 finali, tunaenda top 6 again because they are really really good. Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri leo nataka niwaambie pia zawadi mapema kabisa. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslim. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? Haya, this time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba, kiwanja cha square mita 500 cha ukweli, si mtakuja kukipiga picha, nafikiri sijui kipo hapo. Haya, kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo hapa tunawasihi watu wengine ambao wanaangalia hichi kipindi na wana washiriki wao wanawapenda, wakipenda kuja kutoa zawadi siku ya fainali, wanaruhusiwa kututafuta na kupanda jukwani na kumzawadia mshiriki yeyote ambaye wanaona wanampenda, ambaye labda wanahisi sisi hatujampenda. Kwa hiyo ruksa, mtu yoyote anapenda mshiriki fulani, ataka kumpa zawadi fulani, atapanda jukwaa pale, auze sura, atoe zawadi. Kwa hiyo nisiongee sana. Sababu ya kualika hapa leo ni kuwatangazia fainali za BSS season 14. Season 14 kama tulivyosema, mtaji wako kipaji chako mtaji wako, na ndio maana tumeingiza zawadi kama viwanja na kutaka watu wengine waweze kutoa zawadi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapo mtu anaenda kuondoka na mtaji kwa ajili ya kipaji au la. Ehe, kiwanja, hela taslim, ashindwe yeye. Sijui naelewa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu mwaka huu ilikuwa ni kipaji chako mtaji wako, na kupitia Bongo Star Search tumeshaona watu wengi ambao wamebadilisha maisha yao kwa kutumia vipaji vyao, wengi sana in one way or another. Kwa hiyo kauli mbiu yetu imefanya vizuri na tuna mategemeo makubwa sana na washiriki walioshiriki mwaka huu, na kama unavyojua sasa hivi tuna digital platforms na kama hivyo tayari watu wakishatengeneza nyimbo zao zinaenda kwenye digital platform, mtu anaanza kujipatia maokoto madogo madogo. Juhudi zake zinaweza kumpeleka parefu zaidi. Sisi tuna invest kumpeleka sehemu, na yeye anabidi ajiongeze kujifikisha sehemu kubwa zaidi. Sehemu kubwa tunakuwa tumeshafanya sisi. Kwa hiyo leo niseme tu kwamba ni siku nzuri ambayo nawatangazia fainali. Fainali za Bongo Star Search itakuwa tarehe 27 mwezi huu Januari, na fainali zitafanyika pale Warehouse ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani, tarehe 27. Ambayo msisahau tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni tutakuwa na red carpet, watu kuvaa kuvalia, tuna show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokee waje wamependeza sana tu. Hapo kwenye red carpet kutakuwa kuna ma surprise surprise hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio sababu kubwa ambayo nimewaitia hapa ni kutangaza fainali, na najua nyinyi ni wadau, lazima mtakuwemo ndani, mmejaa tele kwa sababu nyinyi ni wadau, nimeshawaambia. Haya. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa ni Star Times, maduka yote ya Star Times, Atisoko Mlimani City, Atisoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye ukumbi. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli kweli.
Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Lipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Ehe, tunakukwenda zinaenda fast sana kwenye Nilipe. Kwa hiyo usije kupata kitu cha sold out, no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale.
Nipende kutoa pongezi za dhati kwa Benchmark 360. Kusema ukweli, hii ni partnership ambayo sisi wenyewe kama StarTimes tunajivunia sana, kwa sababu kama alivyosema madam, ni muda wa miaka 5 sasa, na sio miaka 5 tu ya hivi hivi au ya bure, ni kwamba kila mwaka au kila msimu toka tumeanza kushirikiana nao, BSS imekuwa ikikua kila siku. Ni dhahiri nyie wenyewe ambao mnatazama au mnaofuatilia BSS, kila mwaka imekuwa ni tofauti.
Sisi kwanza tuna support jamii, lakini pia tuna support watu ambao wameamua wao wenyewe wasapoti vijana wa Kitanzania. Tunawapongeza sana BSS kwa maamuzi ambao wameyafanya mpaka sasa hivi wamefikisha misimu 14 ya kuwatoa vijana. Mimi naweza nikasema wanawatoa vijana vijijini na kuwaleta mjini. Vijana wengi sana tumewaona wanafanya vizuri, vijana wengi sana tumewaona wakifanikiwa kupitia BSS. Hongera sana Madam Rita.
Asante.
Sisi kama alivyosema, mwaka huu msimu wa 14 ni mwaka ambao au ni msimu ambao ni wa kihistoria, na sisi tumeamua kuweka historia kwa mshindi. Tutatoa kiwanja cha square mita 500. Kiwanja hicho ni residential plot ambayo mshindi atakayechukua hicho kitita cha pesa cha milioni 20 anaweza akaamua kesho yake akaanza ujenzi.